السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabalie jalsa yetu hini, kwa sababu yake iwe ni wenye kusamehewa madhambi yetu kwa usiku mtukufu, katika masiku matukufu ya mwezi wa Ramadhani ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama atuambia Ramadhanu la mathila lahu, mwezi wa Ramadhani hauna mfano, hauna mfano ya miezi yoyote katika mwezi wa Ramadhani. Ni mwezi ulioteremshwa Qur'ani ndani yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha Qur'ani, na Qur'ani ndicho kitabu, ndiyo hidaya yetu sisi Waislamu. Tukiiata Qur'ani basi tumepotea. Uongozi wetu na hidaya yetu iko ndani ya Qur'ani, na umoja wetu uko ndani ya Qur'ani. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu. Kamba ya Mwenyezi Mungu ni kitabu Allah, maana tushikamane na kitabu. Tukishikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, sisi tutakuwa watu wamoja, tutakuwa ni watu wenye nguvu, tutakuwa ni watu ambao kwamba wenye kuogopewa. Tukiata kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambapo Qur'ani, basi tutakuwa ni watu ambao kwamba wenye kutezewa, ni watu ambao kwamba wenye kudharauliwa. Wa nahnu muslimina law ittahadna lanilna almarkaz as-sami al-muhaba wa kunna quwwatan fi ad-din tukhsha fala ahadun yarumu lana iktisaba walau anna ittakhadhna ad-din hadiyan tarakna min bina'i al-majdi baba. Mimi si mzungumzi wa saini kwa sababu tuko katika grupu hili au msafara, tuna mashehe wakubwa wakubwa tayari. Mimi hakushachangulizwa, nimezungumza wakati wa dhuhuri katika kijiji kilichochangulia. Saa hii al-akh al-ustadh Muhammad ametakaram, ila mimi kwa sababu ni mgeni nifungue hii ni jalsa. Baada sasa kuifungua, tuna shekhe letu Maulana Ustadh Arif, mtoto wa shekhe letu, basi yeye ndiye ataendesha darasa kama hili kwa wakati kama hunu. Insha Allah tuwe makini kuwa ni wenye kumsikia. Wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa man walah, amma ba'd. Mimi pia nilijua kuwa leo atakayezungumza ni Maulana Al-Ustadh Faadhil, kwa ajili sisi ni watu wa kawaida hapa. Jokola la shambani haliwiki mjini, sisi watu wa kawaida, na yeye ni wacha kuwa ni awal mara kuja, yeye ni katika waongozi wetu, ulamai wetu, mategemewa wetu, alikuwa yeye ni haki zaidi azungumze, lakini naona na yeye pia ametupatia sisi tuzungumze, lakini tuko naye insha Allah. Kesho tutamsikia kwa makini zaidi insha Allah taala. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kuhudhuria sehemu kama hii, tukiwemo na waongozi wetu na wakubwa wetu Alhabib Said Muhsin bin Ali Al-Aidarusi Abu Allama, na mudiri wetu na shekhe letu Said Ishaq Al-Mutaman, ambao kwamba yeye atamalizia jalsa kama hii, tukiwa na ndugu yetu Alhabib Said Muhammad bin Said Hassan Jamalil kutoka Komoro, na hapa amekuja, nafikiri jamaa zake wa Komoro wako hapa, naona tata tukimbia leo. Tuko na ndugu yetu Said Ali na Alhabib Said Abdurrahman bin Said Muhdhar Mume, na baadhi ambao kwamba tumeshirikiana nao katika safari, akiwemo Idris Nasir ambao kwamba ni huyu mwenye kuchukua mambo ya kisasa. Alhamdulillah, kufika tena kwenye msikiti kama huu na kwenye mji wetu kama huu Nakuru, na katika sehemu hii ya ndugu zetu na marafiki zetu, twataraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukutanisha sehemu kama hii, atukutanishe kesho kiyama pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi maq'adi sidqin inda azizin muqtadirin arrahman. Tukutane katika maq'adi makubwa mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam, na iwe hii sehemu tulokaa ndani yake ni yenye kututolea ushuhuda kesho siku ya Kiyama, na kumwambia Mwenyezi Mungu, waja wako walikuja siku moja wakakaa sehemu yako wakakushuhudia kuwa ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo nawaombea shafaa waingie peponi. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe shafaa yake. Tutazungumza kwa uchache na tutagusia wasia mmoja ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimpatia sahaba wake, naye ni Abu Dharr Al-Ghifari. Abu Dharr ni mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni mmoja katika watu waliopewa ilmu na tarbia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na huyu Abu Dharr alisilimu mbele mbele, ni katika wale watu wa mwanzo kusilimu. Wenye kusema amesilimu ni rabiu arba'atin, wengine ukwambia ni khamisu khamsatin, ni mtu wa nne au ni mtu wa tano kusilimu. Katika wale walioingia katika Uislamu mbele, mmoja ni Abu Dharr. Manake Uislamu ulipokuja kuna watu walitangulia kuingia kwenye Uislamu. Wa kwanza alioingia katika Uislamu bila shaka ni Sayyidatuna Khadija. Huyu ndo wa kwanza alioingia katika Uislamu ala al-itlaq. Kwa itlaqi ni Sayyidatuna Khadija, na ambao kwamba leo ni usiku wa tarehe 10 wa Ramadhani, ni usiku wake wa Sayyidatuna Khadija, na kesho tarehe 11 ndio asherehekewa. Huyu ni mtu wa kwanza alioingia ndani ya Uislamu ala al-itlaq. Mtu wa pili alioingia Uislamu na watatu na wanne na watano, kumekhtalifiana katika ulamai ni nani, lakini kauli yenye nguvu, mtu wa pili alioingia katika Uislamu ni Saidina Ali. Ndio mtu wa pili alioingia katika Uislamu, kwa ajili Saidina Ali alikuwa akilelewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Uislamu ulipokuja, Saidina Ali naye ni mtoto mdogo katika nyumba ya Mtume Muhammad, akamuona Mtume Muhammad na Nana Khadija wanaswali, akaenda kwa babake akamwambia, mimi Muhammad amekuja na dini. Babake Abu Talib akamwambia, mfuate huyo, huyo ndo wakufuata huyo, wala usije kuniuliza, mfuate. Saidina Ali akasilimu, naye ni kijana mdogo. Ndio katika fadhila ya Saidina Ali hakujaliwa kusujudia sanamu, hakujaliwa kusujudia sanamu, ndo akaitwa karamallahu wajhahu. Hakuna sahaba mwingine anaambiwa karamallahu wajhahu, sio kwa haifai, lakini hakuna.
Ni Sayyidina Ali. Tutaambiwa huwezi kusema Sayyidina Abubakar bin Siddiq karamallahu wajha, yafaa, lakini hakuna. Ni Sayyidina Ali, ni karamallahu wajhahu, lakini kila mmoja na takhasusi, yani kitu chake maalum. Sayyidina Ali ameambiwa karamallahu wajhahu, ulama kwambia hakusujudia sanamu kwa ajili alisilimu na yeye ni mtoto mdogo. Wengine kwambia ameambiwa karamallahu wajhahu kwa ajili hakujaliwa kuona uchi wake. Sayyidina Ali hakujaliwa kabisa kuona aura tupu yake au uchi wake, hakujaliwa kabisa maisha yake. Hebu fikiria wewe kijana, wewe barobaro au wewe mtu mzima, kwa siku huona mara ngapi? Sayyidina Ali hakujaliwa kabisa kabisa kuona uchi wake kabisa, bali watu walikuwa wamemzoea wale mushrikina, walikuwa wakipambana na Sayyidina Ali katika vita, ukiona tayari kushindwa alikuwa hujifungua. Hakika uchi Sayyidina Ali hujiziba namna hii, akaenda zake akamwacha. Hakujaliwa kuona uchi wake wala uchi wa mwingine, ndo akaambiwa nani? Karamallahu waja. Na sababu nyingine, huyo ni wa pili kusilimu. Watatu kusilimu ni Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sikujaliwa kumuita mtu yoyote kuingia katika Uislamu ila kwanza alifikiria fikiria, ila Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abubakar alipoitwa kwenye Uislamu pale pale alisilimu bila kurejea nyuma, kwa ajili alikuwa ni rafiki yake mkubwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa wanne wenye kusema ni Abu Dharri, wenye kusema Rabiu Arbaati, au wenye kusema ni Zaidu ibn Haritha. Kwa ajili Zaidi ibn Haritha alikuwa akilelewa katika nyumba ya Mtume na yeye, ikiwa huyu itakuwa ni wanne, huyu atakuwa ni watano. Kwa hivyo Abu Dharri huu ni mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na alosilimu mapema. Na katika tarehe yake aambiwa Sayyidina Abi Dharri hakujaliwa kusujudia sanamu, hakujaliwa kabisa kusujudia sanamu. Na tarehe yake ya mwanzo aambiwa alikuwa ni jambazi. Alikuwa ni nani? Jambazi tena hatari. Kwa hivyo ukiona wewe mimi jambazi mimi, waweza kurudi kwa kama Sayyidina Abu Dharr. Na yeye alikuwa akienda kuvamia misafara, hataki mtu peke yake. Aweza kufuatana na watu mahawafi hawafi akamwacha njiani. Yuaenda peke yake, asimamisha msafara peke yake, amaliza kila kitu peke yake, arudi nyumbani. Lakini alikuwa enao kujua kuwa mimi hii dini wanaofuata watu wangu si dini ya kisawasawa. Dini ya kisawasawa ni dini ambayo kwamba itakuja. Ndio hakujaliwa kusujudia sanamu mpaka akapata habari kwa kuwa kuna mtumi ametoka yuko Maka alingania watu katika tauhidi, akamtuma ndugu yake Unais, akamwambia hebu enda Maka akamwangalie mtumi, kuna mtu nasikia Muhammad aita watu. Akaenda Unais akarudi, akamwambia kweli, yad'u ila alkhairi wa yanha ani sharri, aita watu kwenye kheri na akataza watu na mambo ya shari. Akamwambia wewe hujafanya kazi nilotaka, hata nende mwenyewe, jambazi wewe waenda. Sayyidina Abu Dharr ambao kwamba ni mkubwa, akenda mpaka msikitini, akawa yuogopa sasa atauliza namna gani, na watu wote kila mmoja ni siri siri. Akakaa msikitini mida Sayyidina Ali akamuona. Alipomuona akamuona huu ni mgeni, akamwambia wewe wafanya nini hapa? Akamwambia mimi nimekuja ni mgeni tu. Akamwambia twende nyumbani. Sayyidina Ali akamchukua akaenda naye nyumbani, akakaa nyumbani. Asubuhi akamwambia kwa heri, akarudi msikitini. Sayyidina Ali akija tena msikitini amuona yule yuko msikitini. Ah, wewe susambia ndo zako? Akamwambia la, mimi niko. Sayyidina Ali akamwambia hebu niambia kweli lilokuleta hapa nini? Akamwambia mpaka unipe ahadi hutosema. Akamwambia nakupa ahadi si usitosema. Akamwambia mimi nasikia kuna mtu aitwa Muhammad nataka kumuona. Sayyidina Ali akajua inna tuyura ala ashkaliha taka, huyu amekuja amempata Sayyidina Ali. Kawaida mtu mwema akienda pahali hupata watu wema, na mtu mwovu akienda pahali kwanza hupata watu Waovu eh? Ikiwa we ni mvutaji bangi, ukiingia katika mji kwanza utaona vikao vya bangi, na kwanza utaviona hivyo tu, wala huelekezwi, tutaona tu kule. Ikiwa ni mlaji miraa, kwanza utaona wala hunini. Na ikiwa ni mtu mwema, ukiingia mjini kwanza utauona msikiti, kwanza utaona madarasa, na kwanza utauliza msikiti uko wapi, madarasa iko wapi. Na huyu alipokuwa moyo wake ni wa ukweli, hakupambana na mtu ila na Saidina Ali. Saidina Ali akamwambia, haya, nitakuchukua nikupeleke kwa wewe Muhammad, lakini kwa masharti, nifuate nyuma, sawa, nifuate lakini kwa mbali. Nikiona jambo lolote la shaka nitafanya kama natengeza viatu, wewe badilisha njia, enda zako, manake mambo hapa ni hatari, si rahisi. Kaambia marhaba, akamtukua akaenda naye, bahati nzuri mpaka kwa Mtumi. Alipoona nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakutaka dawa, hakutaka chochote, ile kumwona Mtume ni nuru. Hapo hapo akaingia katika Uislamu. Mtume akamweleza Uislamu, akamwambia haya, hapa Maka si pahali pa kukaliwa, enda zako, rejea, rejea nyumbani kwenu, rejea kwa kaumu zako, mpaka usikie mimi nimepata ushindi ndo uje, mpaka unisikie nimepata ushindi. Akaambia wallahi sitoregea mpaka nende kwenye Alkaba nipige mayowe niwaambie watu kwa mimi nimekuwa Muislamu. Usifanye hayo utaumizwa. Akaambia hakuna kuumizwa, nuru ishaingia katika moyo wake. Akenda mpaka katika Alkaba akapiga mayowe, akanadi kwa yeye amekuwa Muislamu. Wacha watu waje wampige. Akapigwa, akapigwa mpaka Sayyidina Al-Abbas akaja akamtetea, akaambia mwamjua huyu mnaompiga nani? Akaambia hatumjui. Akaambia huyu ni Abu Dharr, nyinyi misafara yenu yapita kwake, kwa watu wake, mjini kwake. Leo mkimpija mtafanya vipi biashara? Muacheni. Akaachwa na huko na furaha wametangaza kalimatu tauhidi katika Al-Kaaba. Hawa ndo rijal, dhula rijal, binadamu wa kisawasawa ni hawa. Sayyidina Abu Dharr akarudi kwao. Aliporudi kwao mpaka akasikia mtume yuenda Madina. Sayyidina Abu Dharr naye akatoka akaenda kwa mtume Madina, na ikawa mtume ampenda sana Sayyidina Abu Dharr, amkaribisha, amfundisha, amweka pahali mbele, mpaka siku moja walipokwenda katika ghazwa, katika ghazawati, ghazwatu Tabuk, walipokwenda wakati wako katika msafara, mida watu wapotea. Mtume ambiwa mtu fulani hatumuoni, akaambia mwache, akiwa na kheri atakuja. Ambaye mtu fulani hatumuoni, ambia mwache, akiwa na kheri atakuja. Mpaka akaambiwa Abu Dharr hatumuoni. Mtume akashangaa, mumuone Abu Dharr yuko wapi? Mida akiangalia onekana mtu yuaja peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona machozi akamtoka katika mato yake, akasema yamshi wahidan wa yamutu wahidan wa yub'athu wahidan, yuaja peke yake na atakufa peke yake na atafufuliwa peke yake. Na kweli Sayyidina Abu Dharr kitarehe alipingana na baadhi ya watu, akafukuzwa, akaenda katika kijiji cha Rabdha. Alipofika mji kama ule akafa peke yake, na akawa yuko yeye na mke wake tu, kwa ishara ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu akapita Sayyidina Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud alipopita akamwona Sayyidina Abu Dharr, akaambia huyu ni sahaba wa Mtume Sayyidina Abu Dharr, akamchukua akaenda, wakenda wakamzika. Sayyidina Abu Dharr huyu siku moja Mtume alimuhusia mambo saba, na ho wasia sisi tunataka tumchukue. Darsa leo tuchukue wasia huyo wa Mtume aliyomuhusia nani? Sayyidina Abu Dharr. Sayyidina Abu Dharr asema amarani Rasulullah, amarani khalili Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bisab'i, khalili wangu, rafiki yangu, bui langu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ameniamrisha kwa mambo saba. Jambo la kwanza, amarani bihubbi lmasakini wadunuwi minhum, ameniamrisha niwapende maskini na niwe karibu na maskini. Niwapende maskini na niwe karibu na maskini. Hakuna watu wenye baraka kama maskini, japokuwa wao hujiona hawana baraka.
Lakini hakuna mtu mwenye baraka kama nani? Nani atakubali? Lakini watakubali maskini ambao una baraka, lakini wewe ndo mwenye baraka maskini. Hakuna mtu mwenye kheri kama masikini. Hakuna mtu mwenye mafanikio kama masikini. Mafanikio ya hapa duniani na ya kesho akhira. Masakini. Masakini ni watu ambao kwamba wao katika dunia waishi kwa shida, lakini hakuna wenye watu wenye raha kama maskini. Ndio Mtume katika dua yake alikuwa akisema, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahshurni fi zumrati masakin, ewe Mwenyezi Mungu ninihuishe mimi hali ya kuwa ni maskini. Ushakaa siku moja kuomba dua hiyo, ya Rabbi nijalie mimi maskini. Ushakaa siku moja ukaomba, lakini Mtume ashaomba dua hiyo. Leo kila anainuka anaokwenda, ya Rabbi anzil alaina maidatan minas samai, takameza kutoka mbinguni, twataka pesa, tataka ngwenje sisi. Lakini Mtume alikuwa akiomba kuwa maskini. Mama ana almaskini, miskini. Miskini nini maana yake? Maana yake ni kuwa wewe wamuhitajia Mungu. Aweza mtu akawa ni tajiri kumbe ni maskini. Naweza kuwa mtu akawa ni maskini kumbe ni tajiri. Naweza kuwa mtu ni tajiri lakini ni maskini. Katika babu Ar-Rahman, katika babu mlango wa Mwenyezi Mungu, ule utajiri wake haumughuri. Ule utajiri wake hana habari kamwe kama ni tajiri. Kuna watu walikuwa na mapesa lakini hata hawana habari. Ukimwona utafikiri maskini. Kwa ajili mtu alikuwa akipata akikitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haijakatazwa watu kuwa matajiri. Ha? Haijakatazwa, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin. Bwana, usisahau fungu lako la duniani, lakini omba Mungu kila siku dunia ikujilie kwa mbele isikujilie kwa nyuma. Manake uweze kuicontrol ile dunia inapokuja kwako. Leo kuna watu walikuwa ni maskini, wakiwa matajiri ndo huwaoni tena. Dunia haiwafai wale. Na kuna watu ni matajiri, lakini ukiwaona hutodhania kwa huyu ni tajiri, utafikiri ni maskini. Yuwakaa na watu, yuwazungumza na watu, yuwafanya kila kitu na watu kwa ajili ya jua kile alichokipata leo uko nacho, kesho hayuko nacho. Lakini kuna mtu alikuwa masikini, leo amekuwa tajiri, haonekani tena, haonekani tena. Imekuwa marafiki zake majibwa. Alikuwa rafiki yake mbinadamu, ambadilika sasa, marafiki zake wamekuwa ni ukienda nyumbani kwake wewe huingii mpaka majibu kwanza kukurubisha. Kile endako uko na maskari, kile endako uko na watu, kile endako yuko yualindwa, yeye hana raha. Na hakuna kitu cha maradhi kama utajiri, japokuwa ni kizuri eh? Lakini hakuna kitu cha maradhi kama utajiri. Hakuna mtu asokuwa na raha kama tajiri. Tajiri ni mtu mmoja ambao kwamba hana raha katika maisha. Hebu fanyeni uchunguzi, wagonjwa wingi ni nani? Wagonjwa wingi ni nani? Matajiri. Maskini wako wewe mwenyewe ukiinuka tafuta sima yako ukiipata na sukuma wiki, sukuma mwezi, waenda tu, habari huna. Lakini ule tajiri pesa zote enazo yeye, lakini vyakula vyote havimfai. Leo utaona watu utashangaa, utakwenda kuona watu mtu bilionia, ukiingia nyumba ile, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ukiingia nyumba ya kisawasawa waingia, lakini ukaenda kumuona chakula anachokula utamsikitikia. Amepika vyakula vizuri, mambo mazuri, utakula wewe maskini, yeye maskini, na yeye tajiri amekuwa maskini, wewe maskini umekuwa tajiri nyumbani kwake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuhusia Sayyidina Abi Dharri kwanza kuwapenda watu gani? Maskini. Na wewe ukitaka kufaulu kila siku wapende maskini na uwe karibu na maskini na uwasaidie maskini kwa uwezo wako namna utakavyokuwa na maskini. Wadunuwi minhum, na kuwa karibu na maskini. Ingia nyumbani kwao, Kula chakula chao watakachokula, lala watakavyolala. Mtume alifaulu kwa ajili ya hivyo tu. Mtume alifaulu kwa ajili hiyo. Mtume alikuwa akikaa na maskini mpaka Makuresho alikuja wakati wakaambia, ya Muhammad, sisi tunataka kukufuata, lakini kuna watu kina Bilali hawa kina Zaidi hawa watu weusi weusi, sisi hatuwezi kukaa na wao. Tupangie siku yetu mbali, tukae na wewe, na siku utaketi na wale jamaa ukae nao. Mtume akamwambia, la, mimi nitakaa na wale wale. Wasbir nafsaka maa alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Mtume akakataza, akaa na wale wale maskini. Yule yule Bilali yule. Alifika wakati Bilali akapanda kwenye Al-Kaaba, Makoreshi yote wako chini, peke yake huko juu, peke yake amepanda juu, panda juu ya Kaaba, yuadhini Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wale wenye kibri wakiangalia nani anawadhini, mpaka mmoja kwa ujauri wake akamwambia, man hadha al-ghurabu al-aswad, nani huyu kurabu mweusi? Mtukana, kurabu ni kengewa, sio kunguru. Nani huyu kunguru mweusi amepanda juu kutuadhinia kwa ujauri wao? Lakini Sayyidina Bilal, Mtume amesikia viatu vyake valia peponi, amesikia viatu vyake, ni maskini, lakini si maskini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ujaribu kuwa karibu na maskini, uwe na wao kwa ajili ni baraka kwao. Ule maskini ukimpa kitu atakushukuru, ule tajiri pengine ukimpatia kitu atakutukana. Wewe mathalan umepika chakula umuita tajiri, tajiri akitoka pale hata kikiwa ni kizuri atakitia ila. Ah, chakula gani kile bwana, chumvi nyingi, hakina chumvi, sukari nyingi, hakina sukari, hakikuiva, ni tajiri. Lakini maskini mpe chakula chochote, atakipiga akitoka ukuombea Mungu. Sasa bora ni upi? Maskini. Kuwa karibu na wao ndio baraka yako. Huu ndio mtu wa kwanza ambao kwamba Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia Sayyidina Abi Dharr, amarani bihubbi almasakin wadunuwi minhum, na kuwa karibu na wao. Amarani an andhura ila man huwa duni wala andhura ila man huwa fawqi. Wasia wa pili alomuhusia Mtume Sayyidina Abu Dharr, Mtume alimuhusia akamwambia, ameniamrisha nimwangalie yule aliyoko chini yangu, nisimwangalie yule aliyoko juu lako. Siku yoyote ukitaka kufaulu katika maisha yako, muangalie yule aliyoko chini, usimwangalie aliyoko juu. Ukimwangalia siku yoyote aliyoko juu, basi ukumbuke utafeli katika maisha yako. Wewe una baskili, mwangalie yule asiokuwa na baskili, ndio utafaulu. Lakini ukitaka kumwangalia mwenye gari utafeli. Sawa? Wewe mwenye gari usimwangalie mwenye helikopta, mwangalie ule mwenye baskili. Mimi nina gari, kuna mtu ana baskili. Mimi nina baskili, kuna mtu anatembea kwa maguu. Mimi nimepata sima, kuna watu wanazunguka katika majaa wanatafuta chakula kilo watu walichokibakisha wakile. Siku yoyote ukitaka kufaulu, muangalie wa chini wako, simwangalie wa juu wako. Ukimwangalia wa juu siku zote utafeli katika maisha yako, utafeli. Pengine muangalie wa juu katika ibada, katika ibada ndo muangalie wa juu, katika dunia muangalie wa chini. Katika ibada angalia, mashallah, nimesoma imamu fulani alikuwa akisali raka 200 kwa siku, na mimi nitakakuwa kama yeye. Hiyo ndio inatakikana. Nimesikia imamu fulani alikuwa akisoma khitma 2 kwa siku, na mimi nitakakuwa kama yeye. Fastabiqul khairat, mshindane katika mambo ya kheri, msishindane katika dunia. Dunia angalia wa chini wako, dini angalia wa juu wako. Angalia wa juu wako. Sima katika dini usiangalie wa chini wako, ha? Kuna mmoja kule Zanzibar aliingia msikitini akasali salatu dhuhuri, akasali raka 2 akatoka.
Raka mbili akatoka. Wenzake akamwambia, wewe mbona umeswali ya dhuhuri raka mbili? Akaambia shukuru, mimi nimeswali mbili, wengine hawakuswali kabisa. Sasa na wewe umeswali naye? Hajaswali ya dhuhuri raka nne, lakini yeye ameangalia ule, mimi si haba nimeswali mbili, wengine hawakuswali hata hizo mbili. La, angalia katika ibada, umwangalie yule aliyoko juu, lakini katika dunia siku yoyote muangalie yule ambaye kwamba yuko chini yako, simwangalie wajua. Ni marefu maelezo yenyewe na wakati waenda, tutaeleza kwa ufupi tu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuhusia Saidina Abi Dharri, wa amarani alla as'ala ahadan shay'an, ameniamrisha nisimuombe mtu yoyote kitu chochote. Hii ndio mambo makubwa haya, mambo ya kuomba. Hakuna kitu kibaya kwa binadamu kama kuomba, na hakuna kitu sisi wanadamu tuliokuweka mbele kama kuomba, na hakuna kitu kibaya kama kuomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla, al-ulya hiya al-munfiqa was-sufla hiya as-sa'ila. Mkono wa juu ni bora zaidi kuliko mkono wa chini. Mkono wa juu ni ule wa kutoa, mkono wa chini ni ule wa kupokea. La tazalu almas'alatu bi ahadikum hatta yalqa Allaha wa laysa fi wajhihi mus'atu lahm. Mtu hatoacha kuomba mpaka kesho siku ya Kiyama atakwenda kwa Mwenyezi Mungu na katika uso wake hakuna nyama yote, ni mifupa tu, kwa ajili ile haya ushaitoa kwa watu kwa kwenda kuomba. Na kuna watu kuomba ni kaida yao, akitoomba haoni raha. Na kuna watu hawajui kutoa, wao wajua kupewa tu kama maiti. Hajajaliwa hata siku moja kununua hata bajia mbili akazileta msikitini kufungulia mwadhini. Hajajaliwa. Yeye huingia msikitini, jamaa, sunna tufuturu pamoja. Ya chako kiwapi? Yadullahi ma'al jamaa. Leta na wewe uweka yadullahi. Kile uliokuwa nacho shilingi 10 tu, nunua bajia 5, jamaa tushirikiane katika hiki. Ile shilingi 5 uliokuwa nayo nunua hata ni bajia moja, na mimi yangu ni. Lakini kuna watu hawajui kabisa, wao ni kupata tu, wao ni kuitwa tu, wao ni kuvamia. Manake ni kuvamia hasa. Watu utakwenda wenyewe wameketi na wewe uende uwavamie. Mmoja alipita Ashabi akaona watu hula, amekaa hula watu, naye akakaa. Jamaa akashtuka, mbona huyu amekaa? Akamuuliza, wewe bwana, salamu alaykum. Alaykum salam, vipi hali? Hakuna neno, sina neno. Yeye hula tuendelea tu. Akasema mwache ale, pengine usikia njaa. Akala mpaka akamaliza. Kumaliza akamwambia, bwana, afu ndo nataka kukuuliza swali. Wewe umekuja hapa umekaa tu ukala. Katika hiki kikao wamjua nani wewe? Maana hakuna alokuambia karibu wala hakuna alokuambia chochote. Katika hiki kikao wamjua nani? Nasema namjua huwa aliyoko kati. Huyo aliyoko kati mimi ndio rafiki yake. Kwa hivyo na wewe jaribu, jaribu kutoa. Sawa? Usijaribu kuomba. Hakuna kitu kibaya kwa binadamu kama kuomba. Na mtu akizoea kuomba basi maisha yake atakuwa yuaomba tu, hata ukiwa tajiri. Kuna watu matajiri tuwajua, lakini wamezoea kuomba mpaka leo huomba tu. Ukimwona utafikiri hana chochote, lakini kumbe ni tajiri. Kwa ajili ile ukisha kujizoezesha, Mwenyezi Mungu naye hukubakisha na akhlaqi kama. Lakini ukizoea kutoa, faida yake Mwenyezi Mungu hukubarikia. Ukizoea kila wakati kutoa, Mwenyezi Mungu naye hukubarikia. Kila siku kuna malaika waombea dua, Allahumma a'ti munfikan khalafan wa a'ti mumsikan talafan. Mwenyezi Mungu mpe mwenye kutoa badali. Kila ukitoa Mwenyezi Mungu akuregeshea, na kila ukiziwia utaziwia wewe, na Mwenyezi Mungu naye atakuziwilia. Mwenyezi Mungu asema katika hadithul Qudsi, anfiq unfiq alayka, toa na mimi nitakupatia. Kila ukitoa Mwenyezi Mungu yukupatia, na kila ukijifanya mgumu na Mwenyezi Mungu naye Hukubania. Kwa hivyo lingine ni hilo. Lingine, amarani an asila rahima wa in adbarat. Mtume ameniamrisha niunge kizazi, familia, hata wakinipinga, hata wakiwa wataka. Ule familia yako, ndugu, jamaa zako, ndugu zako, wazee wako, maami zako, hata wakikupiga vita, wewe waunge. Kwa ajili katika kuunga familia ndiyo kuna nini? Baraka. Baraka iko katika kuunga familia yako. Usiseme mimi bwana yule amenitukana na mimi nitamtukana. La, shika kaida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amefukuzwa Maka hasa, lakini mwisho imekuwa nini? Aliwata tu, kisha amekuwa Muhammadur Rasulullah. Walomfukuza wako wapi? Kwa hivyo jaribu uunge familia yako, hata wakikukata, hata wakikupiga vita, wewe jaribu uwaunge. Na maal asafi shadid, utamwona mtu yuko tayari pengine kumpinga hata babake na mamake, waliyadhu billah. Mtu uko tayari, hajui kama ridhallahi fi ridha alwalidaini wa sakhata llahi, hasira ya Mwenyezi Mungu na furaha ya Mwenyezi Mungu iko kwa wazazi wawili. Leo utakuja mzazi akuje kushtakie, akwambia ustadhi, mtoto wangu amenishtaki. Na ukaenda kwa mtoto akwambia babangu hana maana, au kwambia mamangu hana maana. Leo kuna watu hawazungumzi na wazee wao, urongo kweli? Kuna watu wameteta na wazee wao, kuna watu wamewashtaki wazee wao, kuna watu wamewekea wanted wazee wao. Lazima nitakufunga, utaniona. Basi utajiona wewe, huwaoni wao. Mzee wako ni mzee wako hata akiwa ni namna gani. Babako ni babako hata akiwa ni namna gani. Mamako ni mamako hata ikiwa ni namna gani. Wakala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Watende wazema wazee wao. Utamlipa nini mzee wewe? Ati washindana na babako kwa ajili ya nyumba, ati washindana na mamako kwa ajili ya ploti, ati washindana na mamako kwa ajili, wewe wajipotezea maisha yako. Kwa hivyo jaribu kuunga familia yako. Katika kuunga familia kuna baraka, na baraka kubwa Mwenyezi Mungu akutilia katika umri wako. Umri wako ukitaka ubarikiwe kwenye umri wako, jaribu kuunga rahim yako, kizazi chako. Ukiunga kizazi chako, Mwenyezi Mungu atukubarikia katika familia yako, katika umri wako, katika maisha yako. Lakini ukitounga jamaa zako, basi Mwenyezi Mungu hukutolea baraka. Mtu Mwenyezi Mungu asema kile kizazi imetolewa katika jina langu, mwenye kukiunga na mimi nitamuunga, mwenye kukikata na mimi nitakikata. Wacha watu wakukate, lakini wewe usiwakate. Katika wasia mwingine Abu Dharr alihusiwa na khalili wake Mtume Muhammad, amarani an aqula haqqan walau kana murran, ameniamrisha niseme kweli hata kama ni uchungu. Sema kweli, hakuna kitu chenye kuokoa kama ukweli. Ukweli utaona pengine umekuangamiza, lakini ukweli ndio unakuokoa. Na kila anauokoka aokoka kwa ukweli. Japokuwa katika ulimwengu wetu tunaoishi sasa hakuna mtu binadamu mzuri kama mrongo, na kila akiwa mrongo zaidi ndo mzuri zaidi. Kila akiwa mrongo zaidi, pengine watu waambie wewe walii sana. Usikia wewe walii sana, sio kwa manake umesema ukweli wewe. Wewe bwana wewe, taka ukae msikitini tu wewe. Wewe bwana, wewe walala mbinguni wewe. Kwa vile sema ukweli, watu wataka urongo, na kila mrongo ndo huthaminiwa. Kila mrongo ndio huthaminiwa. Lakini Mtume akaambia Abu Dhari, kuwa mkweli hata pahali pa shida. Wewe umeingia pahali kwenye shida, umeingia pahali kwenye tabu, kuwa mkweli katika pahali pa shida. Mwenyezi Mungu atakutoa katika shida. Sayyidi Abdul Qadir al-Jailani qaddasallahu sirrahu, kisa chake maarufu huyu, alipokuwa na mtoto mdogo ametoka nyumbani kwake enda kutafuta ilmu, mamake amchukulia pesa zake, amemshonea kwenye nguo yake, kwenye mkono wa kanzu hapo kwa ndani.
Kuna pesa amemchukua amemshonea hapa, na pesa za zamani, pesa zile za dhahabu amemshonea hapa. Baada ya kumshonea akaambia Abdul Qadir al-Jailani, mtoto wangu, nina wasia moja nitakukuhusia, usiseme urongo, usiseme urongo. Leo sisi watoto wetu wahusia, semeni urongo. Akaenda kusoma uambiwa sema urongo, akifanya lolote uambiwa sema urongo, ukifanya biashara uambiwa sema urongo. Ule akaambiwa usiseme urongo. Wakienda bahati mbaya wakashikwa na majambazi barabarani. Waliposhikwa na majambazi barabarani, washikwa wakaanza kuangaliwa kila mmoja, wakachukuliwa mali, wakafa kila kitu. Akabakia Said Abdul Qadir Jailani, bado ni kijana jana. Mmoja katika mkubwa wao kaambia, hebu mwiliteni ule kijana, kama kucheza na yeye tu. Ah, na wewe umebeba nini? Kijana atabeba nini? Akaambia mimi nimebeba pesa. Ziko hizo pesa ziko wapi? Akaambia hizi hapa. Akamuonesha, muonesha mkubwa wa jambazi, pesa hizi hapa. Ule akashtuka, ah, wewe umebeba pesa kweli? Na wanaambia umebeba kweli, huogopi wewe? Uniogopi wewe? Akaambia mimi sikuogopi wewe, mimi namuogopa mamangu. Mamako yuko wapi? Akaambia mamangu hayuko, lakini mamangu ameniamrisha nisiseme urongo, na mimi sisemi urongo. Ule mkubwa wa majambazi akaanza kulia, akalia, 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 akashtuka, akawaita wale majambazi wote, wale watu wake wale mashifta wale, akawaita wote, akaweka, akaambia angalia, huyu mtoto mamake tu amemwambia asiseme urongo, hakusema urongo. Sisi Mwenyezi Mungu ametuamrisha tusifanye kazi hii, kwa nini twafanya kazi hii? Kwa hivyo kuanzia leo mimi natubia, na atakayekunifuata anifuate. Watu wote wakatubia kwa ajili ya nini? Ya ukweli. Ukweli waongoza, na ukweli sangine hukuokoa. Siku moja Sheikh Abdallah Muhammad Bakathiri Kadara maarufu Lamu alikuwa amechukua pembe za ndovu zamani, mpaka sasa nafikiri ni hazifai, hazifai kiserikali, sio kisharia. Alikuwa akifanya biashara ya pembe za ndovu. Siku hiyo amechukua sanduku kubwa, ameteremka nalo customer pale. Alipoteremka akaliweka, ule askari akaja, mzee umebeba nini? Akaambia amebeba pembe za ndovu hapa. Kaambia mzee, tusichezeane katika biashara bwana, sisi tuko kazi. Kaambia ah, umeniuliza na kujibisha ukasirika. Kaambia sema mzee, umebeba nini? Akaambia hizi ni pembe za ndovu nimezibeba. Kaambia mzee, chukua enda zako bwana, wewe tunachezeana katika, na amebeba kweli. Sangine mtu nena dhuhuri wa min shiddati dhuhuri alkhafau, sangine ukidhihiri zaidi ndio huonekani. Kamba wazi wazi pembe za ndovu. Kaambia wewe pita, enda zako tu. Sa ukitaka urongo pangine washika. Kwa hivyo jaribu kuwa mkweli. Walkadhibu wa in arda faqad na urongo ukikuangamiza, wa in ajda faqad arda. Urongo hata ukiona umekufaulisha, lakini ukumbuke umekuangamiza. Kwa hivyo huyu akahusiwa hilo. Twamalizia tu, afwan, wakati umekuwa mrefu. Na lingine alomuhusia akaambia, wa amarani alla akhafa fillahi laumata laim, nisiogope kwa Mwenyezi Mungu lawama ya mwenye. Wewe usimwogope mtu, muogope Mwenyezi Mungu. Hata watu wote wakawa hawana kazi na wewe au wakupinga wewe, wewe jiangalie wewe na Mwenyezi Mungu. Angalia wewe na Allah muko namna gani? Waache watu, dai nasa ya qalbi yaquluna ma badalahum wattafiq billahi rabbil khalaiqi wala tartaji fi naf'i wadhurri ghayrahu tabaraka min rabbin karimin wa khaliqi. Wewe muangalie Mwenyezi Mungu, wacha watu wote wakupinge. Ridha nasi ghayatun la tudrak, radhi ya watu ni upeo haudirikiwi. Kwa hivyo usimwogope mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Fanya utakalofanya, ujue mimi nataka radhi ya Mwenyezi Mungu. Umwambie Mwenyezi Mungu, ridhaka khairun minad dunya wa ma fiha, radhi yako ni bora zaidi kuliko duniani na aliyomo ndani ya dunia. Na lingine la mwisho alogusia Sayyidina Abu Dharri, amarani an ukthira min qawli la hawla wala quwwata illa billah.
Ameniamrisha nikithirishe kusema la haula wala quwata illa billah. Kwa ajili la haula wala quwata illa billahi imetoka kwenye kanzi, kutokana na kanzi za arshi, imetoka kwenye arshi. La haula wala quwata illa billah. Haya ndiyo mambo ambayo kwamba saba Mtume alomwamrisha Saidina Abu Dharri ayafuate, na sisi tukiyafuata haya mambo saba, basi tukumbuke tutafaulu katika maisha yako. Na ya mwisho ni hili la haula wala quwwata, na hakuna dua kubwa kama la haula. Mtume asema mtu yoyote man abtaa alayhi rizquhu falyukthir min qawli la haula wala quwwata illa billah. Ukiwa riziki yako ni mzito, riziki hupati, maisha yamekuwa magumu, basi kithirisha kusema la haula wala quwwata illa billahi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kusema kila siku mara 100 la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim lam tusibhu faqa, hawi fukara, hawi fukara, manake hatomuhitajia mtu, hatomuhitajia. Kila siku wewe sema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mara 100, ni dakika 5 tena ikipata, nafikiri hata dakika 5 haipati. Hujamaliza kusoma message ya grupu moja ushamaliza 100. Wacha huko katika grupu 40, wengine wako katika grupu 40, wengine wako katika grupu 50 za WhatsApp. Akimaliza hapo atoke ende kwenye Facebook, akimaliza hapo atoke ende kwa ha? Ukitoka hapo toke utembee kila pahali. Sasa wacha yote hayo, katika ile moja tu, grupu moja hujamaliza kusoma message zake, ushamaliza la haula wala quwwata illa billahi lali mara 100, hui fukara. Mtume sema sallallahu alaihi wasallam, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ni dawa ya maradhi 70. Dawa ya maradhi yale maradhi machache yale ni hamu. Mtu pata maradhi ikawa dawa yake Panadol, aspirini, kawaida tunake najisikia sikia ile kichwa kichwa kidogo. Sasa ile maradhi madogo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atakupa shifa nayo ni hamu, na hakuna maradhi makubwa kama hamu. Leo maradhi yote yatokana na hamu, maradhi yote yatokana na hamu. Leo dunia yote yapelekwa na hamu. Leo hapa kila mmoja, pengine mtu hana maradhi, hujitia maradhi mwenyewe kwa hamu. Mtu mzima lakini akajitia maradhi, na saa ingine maradhi mengine ya kujitakia. Mtu siku halali eno hamu, kwa nini ule amekuwa na gari? Ameniudhi sana kuwa na gari. Amekuudhi, amekupokonya. Ile hamu ishajitia na hasadi na chuki, maradhi tayari. Au maradhi yaliokuweko mingi ni ya hamu. Wewe ukaenda hospitali ukipimwa ambao una pressure, sijui una sukari, wanao maradhi kadhaa wa kadhaa, ukirudi katika asili yake yote yatokana na nini? Hamu. Ndio daktari ukaenda kule ukwambia, madokta tunao hapa, wakwambia bwana punguza hamu. Utapunguza vipi hamu shekhe? Kwambia punguza, ile kukwambia punguza hamu ndio kukutia hamu. Lakini kukwambia punguza hamu ndio, lakini ukitaka dawa ya Mtume alotupatia ya kupunguza hamu ni kila siku useme la haula quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hebu jaribu kila siku ilete mara 100, utaona mabadiliko katika maisha yako. Leta kwa ikhlas, leta kwa kuwa Mtume ameniamrisha, leta kwa kuwa Mtume amenitaka nilete, basi utaona mabadiliko katika maisha yako. Mambo mengine hayakosekani. Usiende ukaleta la haula wala quwwata illa billahi mwezi mzima, kisha ukaniambia haya, ustadhi mmetiania niwe rais, lakini mwezi mzima mmeleta la haula, lakini niko hapa hapa sijawa. Wewe tia, Mwenyezi Mungu atakujalia sahali katika. Na hizi wasia saba aliohusiwa Abu Dharri, na sisi tutazitekeleza wasia kama hizi, na mimi mwenye kuzungumza Mwenyezi Mungu anijalie niweze kujipamba nazo, na wewe mwenye kuzisikia ni mafanikio yako ya duniani na kesho akhira. Mwenyezi Mungu atujalie baraka katika jalsa yetu kama hii. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khairi katika siku zetu kama hizi. Ramadhani yamalizika, manake haianzi, yamalizika. Jalie saumu zetu ni ziwe zenye kukubaliwa. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuondoshewa hamu zetu. Wenye maradhi Mwenyezi Mungu aondoshe maradhi yao. Wenye deni Mwenyezi Mungu aondoshe madeni yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshe madhiki yao. Wagonjwa walioko hospitalini Mwenyezi Mungu awape afya. Wanaotembea na ugonjwa Mwenyezi Mungu awape afya. Wenye haja zao Mwenyezi Mungu awatimizie haja zao. Wanaosoma Mwenyezi Mungu awape ilmu ya kheri ya mafanikio. Mabarobaro wasooa Mwenyezi Mungu ajalie waoe. Mabanati wasoolewa Mwenyezi Mungu ajalie waolewe. Na sisi tulioko safarini Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atubarikie katika Ramadhani yetu, atuoneshe furaha katika familia zetu, atuoneshe furaha katika majumba yetu, atuoneshe furaha katika makazi yetu, atuoneshe furaha katika kila tunalolifanya. Mwenyezi Mungu atuangalie kwa jicho la rahma. Mwenyezi Mungu atuangalie kwa jicho la rahma. Mwenyezi Mungu atujalie atuangalie kwa jicho la rahma hapa duniani na kesho akhira. Allahumma ya azim as-sultan, ya qadim al-ihsan, ya daim an-ni'am, ya kathir al-jud, ya wasi' al-ata, ya khafiy al-lutf, ya jamil as-sun'i, ya haliman la ya'jal, ya kariman la yabkhal. Salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, warda 'ani as-sahabati ajma'in. Allahumma lakal hamdu shukra wa lakal mannu fadla, wa anta rabbuna haqqan wa nahnu abiduka riqa, wa anta lam tazal lidhalika ahla, ya muyassira kulli asir, wa ya jabira kulli kasir, wa ya sahiba kulli farid, wa ya mughniya kulli faqir, wa ya ma'mana kulli makhif. Yassir alaina kulli asir, yassir alaina kulli asir, yassir alaina kulli asir, wa taysirul asir alayka yasir, ya man la yahtaju ila albayan wa tafsir. Hajatuna kathir wa anta alimun biha wa khabir. Allahumma inna nakhafu minka wa nakhafu mimman yakhafu minka wa nakhafu mimman la yakhafu minka. اللهم بحق من يخاف منك نجنا ممن لا يخاف منك. اللهم بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بكنفك الذي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا فلا نهلك وأنت ثقتنا ورجاؤنا. يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا درك الهالكين، يا درك الهالكين، يا درك الهالكين. اكفنا شر كل طارق يطرق بليل أو نهار إلا طارقا يترك بخير، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، وبركة في العمر، وصحة في الجسد، وسعة في الرزق، وتوبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، ومغفرة بعد الموت، وعفوا عند الحساب، وأمانا من العذاب، ونصيبا من الجنة. وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunatoa shukrani kwa wakati wenu, tumechukua wakati mrefu, lakini mtatusamehe inshallah taala, na kesho nadhani pia tutakuwa hapa na tutakuwa na wageni wetu. Tuko na Ustadh Faadhil ambao kwamba tutamsikia, tuko na mdiri wetu, kiongozi wetu Said Isaac Al-Mutaman na wengine tushawaarifisha. Sasa sijui nini Abu Allam.
Sallu ala Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunataka kumshukuru Sayyidi hapa maneno mazuri na elimu nzuri aliyotolea maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nataraji inshallah imeingia kwenye mioyo yetu na tufaidike nayo. Maksudi yangu kusimama ni kuambia kwamba hizi darasa zote tunazihua tunazituma kwa YouTube. Tunayo site yetu katika YouTube, tunaomba, inaitwa Majmaul Ahbab, tumeandika hapa. Tunaomba watu wa Nakuru muingie ili muweze kuunga mkono, muweze kueneza neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na darasa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa maulama wetu, na nyinyi mtakuwa mumeshiriki na sisi pamoja katika kufanya dawa. Tunawaomba muingie katika site hizo, usubscribe ili na sisi tupate nguvu ya kuweza kuendelea kutangaza. Hadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah wageni wetu wataswali isha tayari. Kesho inshallah taala tutakuwa bado na wageni wetu. Natumai tumepata raha kubwa leo, tumepata futari, Tumepata na njia pia ya kutafuta futari, si ndio? Zote tumepata alhamdulillah. Kwa hivyo inshallah kesho bado raha itaendelea. Kesho dhuhuri wageni wetu watagawanyika, kutakuwa na darsa Salgaa, wale wanaokaa Salgaa watakuwa Salgaa, na adhuhuri pia kutakuwa na darsa hapa kutarifu hapa msikitini. Kwa hivyo bado kuna darsa sehemu mbili kesho dhuhuri. Baada ya asri tutakuwa na darsa Makarimul Akhlaq kama ada. Kwa hivyo inshallah baada ya asri tu, baada ya kuswali tushuke Makarimul Akhlaq mathalan hapo hapa Makarim. Pia alasri kesho kutakuwa na darsa Egerton. Kwa hiyo bado wageni watagawanyika inshallah. Wale wanaoishi Njoro inshallah taala watapia faida hawatakosa, watakuwa Egerton University, na hapa kwetu Nakuru Bondeni tutakuwa pale Makarimul Akhlaq. Mwenyezi Mungu atuhifadhi inshallah. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna.